Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina langu naitwa Masudi Hamadi Omar. Namba yangu ya simu ni 0674 659535. Kwa heshima na kuomba unisaidie kupata haki zangu kutoka Jeshi la Polisi. Mheshimiwa, niliajiriwa na Jeshi la Polisi tarehe 10 Mei 1973 nikiwa na namba Z1912 PC Masudi Hamadi. Tarehe 22 Novemba 1980 nilisimamishwa kazi kwa kosa la kutofika kazini siku mbili. Mheshimiwa, kilichonifanya nisiende kazini siku mbili ni kutokana na matatizo niliyokuwa nayo ya ugonjwa wa wasiwasi, ugonjwa ambao niliupata kutoka vitani Uganda, kutokana na yale mambo ambayo tuliyopitia. Mheshimiwa, nilikaa na matatizo yangu mpaka nilipopata nafuu. Tarehe 9 2002 niliandika barua ya kuomba kustaafu na kulipwa haki zangu. Barua yenyewe ipo hapa, hii ya kwanza. Barua ya pili tarehe 12 mwezi wa 4 niliandika barua hii ya kukumbushia. Mheshimiwa, tarehe 25 mwezi wa 4 2003 nilimwandikia Waziri wa Sheria na Katiba ili anisaidie kupata haki zangu. Ikawa kimya. Tarehe 13 Aprili 2006 nilimwandikia Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani. Sasa majibu yaliyoletwa, kuna barua ililetwa kutoka Jeshi la Polisi kama ni jibu yenye reference PHQ PF stroke Z1912 ambayo ni namba yangu ya jeshi stroke 6. Hii ni ya tarehe 30 Julai. Barua hii ilileta majibu kwamba sikusimamishwa kazi bali nilifukuzwa kazi kwa fedheha. Kwa hiyo mheshimiwa, kutokwenda kazini siku mbili nimefukuzwa kazi kwa fedheha, na nikatakiwa kwamba kama sijapata discharge yangu niende kwa kamanda wa polisi nikapate discharge yangu, ambalo hili ndio tatizo nalolizungumzia kwamba sijaachishwa wala sijapewa kibali chochote. Hii barua ya kwanza. Hii barua ya pili ina reference au kumbukumbu USPF 1912/19 ni ya tarehe 13. Hii vile vile iliniambia kwamba sikusimamishwa kazi bali nilifukuzwa kazi kwa fedheha. Kwa hiyo kutokwenda kazini siku mbili. Imetiwa saini kwa niaba na LJ Mbuya, naibu katibu mkuu, kwa niaba. Sasa mheshimiwa, ninacholalamikia mimi ni kwamba sikutendewa haki katika jeshi la polisi. Kosa la fedheha au kufanya tendo la fedheha sio kutokwenda kazini. Tendo la fedheha ni kuwa na sare ukafanya mambo ya maajabu, umekula rushwa, umezini ukiwa kazini, umepigana na watu ukiwa na sare na mambo mengine ya maajabu ajabu. Hii ndio inakuwa ni fedheha. Lakini itakuwaje kutokwenda kazini siku mbili kulikosababishwa na matatizo yangu ya akili ambayo niliyapata ndani ya kufanya kazi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Leo nadhalilishwa na naambiwa maneno hayo, nafukuzwa kazi kwa hivi.
Sasa mimi nilikaa Uganda toka mwanzo wa vita mpaka nimemaliza. Hawa polisi hawakujali hayo, wamejali zao siku mbili tu. Na kuomba mheshimiwa uliingilie kati swala hili. Kwanza uingilie kati na hii chaji ambayo wamepiga sio ya kawaida, sio hamna katika nini PGO kwamba kwa kwenda kazini ni fedheha, hakuna. Hii walipanga tu wenyewe kama tume uchaguzi, walikaa ndani na muda mrefu, niliomba barua zangu hizo wakawa hawajibu. Sasa hii wamejibu kama kunisusia tu. Mimi watoto wangu wengi wamekosa masomo, nilikuwa sina cha kuhudumia. Kwa kukuhakikishia nimeuza vipande vya shamba mpaka sasa hivi vya mkarafuu ili wanangu wasome, lakini bado wamekwama vyuoni. Kwa hivyo nakuomba mheshimiwa unisaidie, unisaidie. Na nilisema zamani kwamba iko siku Mwenyezi Mungu atamleta kiongozi mwenye imani na mwadilifu. Kweli kakuleta. Sasa na mimi natumia nafasi hii, je, yale niliyoyasema au niliyoomba kwa Mwenyezi Mungu yamefika? Matokeo yake yatakuwa nini? Naamini utanisaidia na utalifuatilia hili suala kama mwanzo mpaka mwisho.